Kwa Mungu utambulisho ili ujulikane uko wapi. Amen. Sasa tunaingia kwenye neno la sadaka shukrani. Neno la sadaka shukrani inajenga mfumo wa ndani. Sadaka shukrani inajenga mfumo wa ndani. Kama unaandika tukusaidie. Inajenga mfumo wa ndani kiroho. Mfumo wa ndani kiroho. Kumbuka shukrani huwa ina furaha ndani. Ina furaha ndani. Ina kicheko ndani. Ina furaha ndani. Unaposikia shukrani kuna furaha ndani. Kitabu cha Yeremia 13:16, fungua mara moja. Ya kwa sababu lazima nisomee maandiko haya. Kitabu cha Yeremia 13 mwishowe mstari wa 16 hadi 17. Tukuzeni Mungu wenu kabla hajaleta giza na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza, na wakati mtakapo itazamia nuru kabla haijageuzwa kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri, na kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Kuna kitu ambacho nataka ujue hapa. Kumbuka nasema mtukuzeni Mungu kabla hajaleta giza, kabla hajageuza nuru kuwa giza, na kabla miguu yenu haijajikwaa kwenye milima ya giza. Kwa nini nazungumza habari ya kumtukuza Mungu kabla hajageuza majira? Kumbe unapoishi katika maisha yako, ishi maisha ya shukrani. Unapoishi maisha ya shukrani, unamtukuza Mungu katika maisha yako. Kumbuka kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 23. Anayetoa dhabihu ya shukrani ndiye anayenitukuza, nami nitamwonyesha mwenendo wangu kwa Bwana, mwenendo wangu kwa Bwana. Anasema anayetoa sadaka ya shukrani, dhabihu ya shukrani ndiye anayenitukuza, nitamwonyesha mwenendo wake kwa Mungu wangu. Kwani aonyeshe mwenendo kwa Mungu? Sababu huyu mtu anamtukuza Mungu. Kwa akimtukuza Mungu, njia zake zote zinatengenezwa, malango yake yanatengenezwa, mfumo wa ndani unatengenezwa, giza halikai kwake, sababu anamtukuza Mungu katika maisha yake. Kumbuka anasema kwamba kabla watu wangu hawajachukuliwa, nalia, kama hamtaki kufanya hivyo, moyo wangu utalia kwa siri, macho yangu yatatoa machozi. Anasema Mungu analia, nitalia, alafu nitasikia uchungu ndani, sababu watu wangu wamechukuliwa hali ya kufungwa, sababu hawataki kumtukuza Mungu. Kwa sababu wamekataa kunitukuza mimi, nimewaachilia wafungwe na kuchukuliwa mateka. Sababu watu wengi sana sikilize, kufungwa kwako chini ya mamlaka ya giza ni ile hali ya kujihurumia na kutokumtukuza Mungu katika maisha yako. Sasa kwa sababu mtukuze Mungu katika maisha yako, angalia, inageuzwa nuru yako kuwa giza, inageuzwa baraka zako kuwa balaa, kwa sababu ndani mwako unaga shukrani. Wangapi wana shukrani? Niangalie jamani, niangalie nini? Wangapi wana moyo wa shukrani? Hamnyoshi. Kuna mtu akifanikiwa hamshukuru Mungu, si ndio? Ni mpaka apate shida afanyaje? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Yaani saa hii amepata shida, anatafuta marafiki wa kwenda kudunda nao na kula raha. Lakini wakati wa shida anakuja kwa nani? Kwa Mungu. Mbona wewe kwa marafiki zako ulikuwa unakula raha nao? Sababu wale sikilize. Kwa nini watu wengi Mungu hawatendei vitu wanavyotaka? Watu wengi wanatafuta vitu kwa Mungu wakavitumia kwa shetani. Mungu akikupa leo utakachopewa, humtaki Mungu, umkumbuke Mungu kwa shukrani. Ukumbuke kusema Mungu amenitendea haya yote, ngoja nimpe Mungu utukufu. Ukumbuki. Yaani unasema Mungu asante umenitendea. Haleluya. Tafanya kile, tafanya kile, tafanya kile, nitapata raha, nitafanya starehe, nitakwenda kuenjoy. Tayari Mungu hayuko pale. Mungu anasema huyu nitamletea za maisha yako. Kufungwa kwako katika maisha ya uchumi kwa sababu huna roho ya shukrani. Utoe dhabihu ya kushukuru. Wewe mtukuze Mungu katika maisha yako. Mwambie Mungu asante, leo natoa shukrani, niko hai, niko mzima, mwezi mzima sijaenda hata kupima afya. Kuna watu wanabanana hospitali kila siku, yuko hospitali kila siku, yaani kwa daktari. Akiacha kwenda kwa daktari anakufa usiku. Wewe una yaani hata mwezi mzima wewe hujakanyaga hospitalini. Hata mwaka mzima kuna watu mpaka kutoka Januari hawajakanyaga hospitali. Yaani kuna watu kila wiki au kila siku wako kwa daktari. Si unakufa daktari. Wana hela. Lakini Wala amani. Wewe unamtukuza Mungu namna hii? Unapanga Mungu shukrani? Au kazi yako ni kulalamika tu? Mimi si kama fulani, akina fulani wamebarikiwa, mimi sijabarikiwa. Wewe umebarikiwa sababu una afya njema. Masilise, mtaji wa mwanadamu yoyote huwa ni afya. Ukiwa na afya njema katika maisha yako, wewe ni mtu mkubwa sana. Sema amen. Tuko sababu katika maisha yako una afya njema, huna migogoro ya afya. Kuna mtu akiletewa sahani nzima ya chakula amalize, wewe unamaliza. Ndio Mungu tukufu. Sema amen. Haleluya. Kuna ambao amaliza hata nusu glasi lakini ana hela. Kuna watu wameambiwa kila hiki unakufa kesho, wewe unakula kila kitu. Mpe Mungu utukufu. Kila utakacholeta unakula, unakutia, unafikia mtu unasema kucheua. Unacheua kabisa. Kwa hiyo usimpe Mungu utukufu. Haleluya. Sasa kuna mtu analalamika hali mbaya, hali mbaya, hali yako mbaya wapi? Mbona una afya? Mbona una akili nzuri? Mbona unatembea na miguu miwili? Mbona unaishi nchi ya amani ya Tanzania? Mbona unaishi nchi iliyobarikiwa kuliko nchi yote? Bado usimpe Mungu utukufu. Haleluya. Kugeuza giza kuwa nuru, maanake nuru kuwa giza, maanake ni wewe kukataa kumtukuza nani? Mungu. Mungu sema nalia kwa siri, machozi yangu yatatoa machozi, sababu hali ya kufungwa kwa watu wangu umekuwa kwingi, sababu watu wamtukuze Mungu. Nakuta mtu mpaka asikie tu hali mbaya, ngoja nitafute maombi sasa kwa sababu ni mbaya. Hali mbaya. Lakini sana raha hamtaki Mungu. Mimi huwa nisikilize. Sasa Mungu amenitendea ndio kabisa nakaribia kwake. Asante Mungu, nakupenda. Haleluya, nakupenda. Alafu natoa sadaka, nakupenda. Yaani nampenda, nampenda. Yaani sasa hivi nampenda, nakaa mbele za Bwana, nampa Mungu tukufu. Sio natoka sana Mungu sikusumbui tena. Yaani ndio kabisa ninapotembea, ndio kabisa nakaa karibu naye. Hata nitembee nakaa karibu naye. Uhai ulionao sio wa kwangu. Amen. Wakati na uhai wake hapo. Unaishi kwa neema ya nani? Uhai ulionao na nani? Sasa huyo unayemtukuza katika maisha yako, unajenga mfumo ndani. Ndani mwako kuna jawa na utukufu. Ndani mwako kuna jawa na nguvu. Ndani mwako kuna jawa na tumaini. Ndani mwako kuna jawa na nguvu ya Mungu. Unajua kabisa hata hapa nilipo kuna swali litatoka. Maana niko na Mungu aliye hai, aliyeahidi ni mwaminifu. Kama ameahidi kunipeleka pale ni mwaminifu. Basi nimtukuze hapa. Amen. Unapompa utukufu unajenga mfumo wa ndani. Ndani mwako ukishakuwa shwari kuu, dhoruba hakuna tena. Sema dhoruba hakuna tena. Kinachotesa watu kiroho ni dhoruba. Dhoruba ipi? Tamaa nyingi. Tamaa nyingi. Ndio maana mwenzako anaendesha, na mimi nataka niendeshe gari. Wewe umejipangaje kuendesha gari? Ndio maana mtu amejenga nyumba nzuri, na mimi nataka nijenge nyumba nzuri. Ah, umejipangaje? Usitamani vya watu. Ama Mungu sawa ni cha mtu, nipe ya kwangu. Najua kama ulipo fulani na mimi utanipa. Yuko saa atanipa na kutukuza hapa nilipo. Amen. Wengi wamshukuru Mungu. Wanajilinganisha. Nikiona kina fulani wala ukienda kwa usiku, unaona mtu anaendesha zaidi ya gari kali. Usiku inawezekana gari katika kitandani. Analala chini. Sio yule binti ambaye alikuwa ni mzuri kabisa, lakini analala na nyoka. Ana nyumba nzuri ya kifalme, lakini analala na nyoka. Alafu anasema nyoka usiku. Alafu usiku analala kwenye kitanda, analala kwenye kigodoro kidogo tena kichafu. Lakini ana bonge la nyumba. Bonge la nyumba kama kasri. Lakini yeye mwenyewe hana amani. Kula kwake ni shida. Ndio maana mtu anaendesha BMW. Maisha mazuri. Nenda kwake. Unaweza kukuta saa nyingine mke na mume wanapita tu barabarani, wanacheka. Nenda kwao, unasema usiku na kulala magumi mpaka asubuhi. Wewe mume wako sawa, mnakula, mnacheka, mnacheka pamoja, mnashare mambo na mume wako. Mpe Mungu utukufu. Sema amen. Hata kama sasa ni mrefu lakini anakujua ni mke wake. Kuna mwingine ana michepuko zaidi ya 20. Ataenda kwa nani, ataenda kwa nani? Na mchepuko wala, na mchepuko wala, na mchepuko wala. Wewe mume wako bado mnashare naye bado mambo. Sema Mungu anakupa utukufu. Hata kama hujaolewa, mwambie Mungu nitaolewa. Haleluya. Unapompa Mungu utukufu na furaha, si nani kunajengwa. Ikishajengwa nani utakuwa na furaha tu. Amen. Wakati utampa Mungu.